Shukran jazila. Kani wakati mwingine tena wa show za NBC Premier League katika dimba la Ali Hassan Mwinyi hapa Tabora. Tabora United dhidi ya Coastal Union kusaka alama tatu ambazo ni muhimu mno ama muhimu sana, timu zote zikiwa zinatolewa kule ndani kuja katika pichi ya Ali Hassan Mwinyi. Kwanza kabisa wakipata ushindi michezo minne, sare wakitoka mara nne na kupoteza michezo sita, lakini wakitafuta alama 12 na kuzipata katika ardhi yao ya nyumbani ama katika michezo ile ya nyumbani ambayo kile kikosi ambacho kinaanza kwa upande wa Tabora, Hussein Masalanga langoni, 4-4-2 wanakwenda hivyo, Ogochuko, Morris Chuku, Nelson Omba Munganga, Eritie Makambo. Ukiangalia kwa upande wa Coastal Union kama kawaida, langoni Chuma Ramadhan, Mokrim Isa Abdallah, Abdallah Dennis, Michael Hussein Salum Masalanga akiwa anazungumza, lakini pia mwamuzi Heri Sasi akianzisha dakika 45 za kipindi cha kwanza katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi hapa Tabora, ligi kuu ya NBC, mchezo nambari 119. Karibu uwe nami kwa matangazo mubashara moja kwa moja uweze kupata ladha ya NBC. Jaribu kupambana sasa, Mabad Maulid na Kevin Pemba. Mabad Maulid pambana kweli kweli, Mabad Maulid anapita huku kona, alikuja kwa kasi mno Andy Lubuka Bikoko. Hey. Alifika kwenye miguu ile ya Mabad Maulid. Mabad Isa Ali Ngoa kaiseti katika eneo sahihi, inachezwa mpira mmoja mrefu na kwenda nje target. Mpira wake umekwenda nje, jaribio ambalo anafanya Tabora. Daniel Junior Sikonze walitengeneza jambo Tabora, lakini Daniel Junior Sikonze mpira wake umekwenda juu ya lango la Coastal Union. Cheza mpira mmoja mrefu ndani sasa kama lakini unakuwa wa moto, unarudisha tena kwa tena Hussein Masalanga. Hey. Line 2 kibendera chake kilikuwa juu kuonyesha Coastal Union walikwisha otea. Mabad Maulid Semfuko Daudi foul. Amecheza foul Nelson Muganga
Dakika 45 zimekamilika, zimeongezwa dakika 2 za ziada.
kwa Semfuko Daud Charles akaenda kucheza foul Nelson Muganga. Mabad na kataa Masalanga. Oh! Imerudishwa ndani ya kamba Lamek Elias Lawi. Lamek Elias Lawi anawatanguliza Coastal Union. Mpira ambao ulipigwa vyema na Mabad Maulid Mabad ukaenda kuchezwa na Hussein Masalanga. Ni staili ya kushangilia hii, lakini almuhimu mpira umeingia ndani ya net za Tabora na maelekezo ni mengi kweli kweli. Nelson Muganga pamoja na Andy Lubuka Bikoko, ikarudishwa na Nkolomoni Jeremy Ntambwe. Alicheza Masalanga Hussein, mpira umesukumwa na Nkolomoni Jeremy Ntambwe. Nkolomoni Ntambwe ndio ameuweka mpira ndani ya kamba, huyo hapo
Mpira wa mapumziko ikiwa Coastal
mfungaji wa bao pekee kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza.
dakika 45
Hussein Masalanga akiwa anazungumza kweli kweli
goli moja.
kwamba wameruhusu bao.
Kesho
Haya, karibu katika dimba la Ali Hassan Mwinyi Tabora, NBC Premier League, Tabora United dhidi ya Coastal Union. Wajaribu kupambana, mpira unacheza huku lakini unakwenda nje ule. Ulama Eid Salum kwa mara nyingine tena. Nelson Munganga ameiweka tena kwa Faria Joel, ana control ile ball, iweka cross moja ndani huku kwenda kutoa nje mlinda mlango Chuma Ramadhan. Cha pili inaonekana kuja Tabora United. Beregenguya jaribu kucheza mpira mmoja mrefu kwa Eritie Makambo, Ebeneza Makambo unaonyesha tena nafasi. Oh! Nafasi nyingine wanapoteza Tabora. Sikonze Isanguya Sikonze Panie Junior ni kama nilikuwa naliona tu lile bao la Tabora, anawaambia tunapoteza muda kushangilia, njoo kati tuanze boli mwanangu. Nelson Munganga akimwambia namna hiyo. Walitafutwa mno wagosi wa kaya, walitafutwa mno na kuangalia walificha wapi. Ni jitihada unaweza kusema binafsi kwa RTA Ebeneza Makambo, ikapigwa tena na Sikonze, ikaenda alipo Isa Ali Ngoa, ikarudi tena Ebeneza Makambo akakataliwa, Sikonze akarudisha katika net, back to the net kwa Tabora United 1-1. Walitafuta mno, walitafuta kweli kweli Tabora. Huu ndio mfanano wa nyuki wanapokushambulia ama wanapokuuma, ndio namna hii Tabora wanachokifanya hapa. Sumani Msekeni anaruhusu bao. Kolomoni Jeremia, oh! Imekula nguzo ile, mpira umekwenda nje. Masalanga Hussein mkali kweli kweli kwa walinzi wake, ama mwamba juu. Huyu mchezaji ambaye amekuwa ni hatari, Kolomoni Jeremia Ntambwe ana nguvu mno. Nelson Muganga jaribu kupenyeza mpira, umefika nafasi tena, off target. Sikonze Manie Junior walitengeneza shambulizi Tabora ikasetiwa vizuri kweli kweli na Offen Francis Chikola, lakini Sikonze mpira wake ukaenda nje, shot off target ni 5-5. Mabad amepita Mabad, nafasi pengine kwa Daudi Semfuko, unachezwa Masalanga kaukamata maridadi mno. Hussein Masalanga ni miongoni pengine unaweza kusema magokipa bora sasa. Chikola kaupoteza ule mpira. Haya tena Kolomoni Tambwe. Tambwe katika njia Mabadi, Maulid Mabad. Off target. Zake alikuwa pembeni anaiomba pale, lakini kibendera cha mwamuzi msaidizi nambari 1 kilikuwa juu. Yuko chini mchezaji wa Tabora. Bila shaka ni Andy Lubuka Bikoko katika jaribio, na kibendera kilikuwa juu wakati anaondoka Mabad Maulid, kuonyesha kwamba safari yake. Anaanza tena Offen Chikola. Chikola tena, mambo ni mengi kwa Chikola, anaambiwa nyanyuka. Chikola anataka kupiga chenga. Nafasi ilikuwa nzuri kwa Chikola, lakini mambo yakawa mengi. Michezo ambayo minne Coastal Union ambayo ameshinda. Kadi iko katika mikono ya Heri sasa akionyeshwa Eritie Makambo
Eritie Aurodi Makambo ameonyeshwa kadi ya njano.
kwa mchezo sio kiungwana kwa Miraji Abdallah Hassan kwenda kumkanyaga mguu wake ule, kwenda kucheza foul Eritie Makambo. Hatimaye dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC zinamalizika katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hapa Tabora.
Dakika 90 za mchezo zinakamilika. Tabora United 1, Coastal Union.
1-1 kila upande, hivyo wanagawana pia alama 1-1. Shughuli ikimalizika namna hii, mchezo nambari 119, tabasamu ikiendelea, Hussein Masalanga na Kolomoni Ntambwe Jeremia mfungaji wa bao kwa upande wa Coastal Union.
Kesho nakaribisha mashabiki wa mpira, tutakuwa na nzuri kati ya Tabora United Under 8 dhidi ya Young Africa katika uwanja huu uwanja huu.
Kutoka katika dimba hili la Ali Hassan Mwinyi hapa Tabora, Tabora United 1, Coastal Union 1. Hadi wakati mwingine, bye bye.